True love imenijaa true love.
Wewe vipi? Unaingiaje nyumbani kwa watu bila hata kupiga hodi?
Hii haina hodi wala salamu. Taarifa zako zote mimi niko nazo.
Kwa hiyo
Sasa kwa hiyo hujui unachokitaka? Wewe ni wa kutembea na shemeji yako kwa kujifanya una msimamo na kujiona ni mtu na heshima zako. Ni kwa hili unalotaka kulifanya. Hivyo basi na mimi nataka hayo kidogo, ili mradi siri nisisambaze.
Wewe una wazimu?
Na wazimu kitu gani?
Wewe!
Habari yako Mwajuma? Kwani Mwajuma ana nini siku hizi?
True love ndani ya moyo na true love imenijaa true love, yani upendo wa kweli. Oh, oh, oh. Nimekuchagua moyoni uwe wangu maishani.
Sasa hizi.
Nzuri, karibu.
Asante. Ridhaa, samahani kwa hichi kitu ambacho nitakwambia kama kitakukwaza au kukuumiza sehemu yoyote. Lakini siku zote mficha maradhi kifo humuumbua. Na mimi sitaki niendelee kuuficha huu udhaifu. Unajua mumeo ni mtu ambaye ana tabia mbaya sana.
Kafanyaje?
Alichokifanya siku zote nikipita amekuwa ni mtu wa kunisumbua sumbua tu. Mara aniambie neno hili, mara aniambie hichi, mara anitie ushawishi huu. Kiufupi, mumeo ananitaka kimapenzi.
Mwajuma, unafika mbali. Mwajuma, mume wangu hawezi kufanya hivyo kabisa.
Inawezekana usiamini, lakini hata mimi sio mjinga kiasi hicho. Sikuwahi hata siku moja kumkubalia. Ila alivyoona kwamba nimemkatalia katalia sana, akaona sasa atumie mbinu anayoifahamu yeye, ili mradi tu sijui kwamba lengo lake ni kunidhalilisha au kutaka kujiona kwamba yeye ni jabari sana na ni mwanaume sana. Na mbinu aliyoitumia, Ametaka kufanya shambulio la kutaka kunibaka.
Mwajuma unafika mbali. Mwajuma unafika mbali. Mume wangu hawezi kufanya hicho kitu hata siku moja Mwajuma.
Kwa hiyo unataka kuniambia hichi ninachokuambia hukiamini? Lakini mimi Ridhaa, lengo langu sio kwamba mimi na wewe tugombane au mimi nikugombanishe na mume wako. Hapana. Isipokuwa nimekuja kukwambia ili ufahamu tabia ya mumeo, kama ni kuweza kumweka chini ukamkanya uweze kumkanya.
Kwa nini hujaniambia mimi kama sikukugombanisha? Mwajuma naomba uondoke.
Lakini
Ondoka. Nenda.
tumefikia huko.
Mwajuma nataka uondoke. Ovyo.
True love ndani ya moyo na true love imenijaa true love.
Mwanangu, umeona hii piko? Yaani nataka harusi yako ikifika nikupeleke kwa mchoraji alinichora hii.
Ah, mama, piko yote hiyo mimi siwezi kukaa mpaka ikauke.
Harusi anachorwa piko mpaka humu hivyo. Piko inachorwa kubwa. Sio kama hivi mimi ndio nishakuwa mtu mzima nichora kidogo tu, lakini harusi anachorwa mpaka humu juu. Ha, tena unaona uvivu wa vipi? Ah.
Mimi sio mvivu mama, lakini kuwa kama hivyo wewe siwezi.
Nakwambiaje hiyo mwenzangu utachora. Eh? Mara zote nakwambia mwanangu, hata ukiwa mwenyewe umemaliza kupika pale nini, umekula umeshiba, koga pendeza mwenyewe utoka. Hivi unajua mwanangu we mzuri? We hasa ni mzuri. Yaani hapa mtaani hakuna binti anayekufikia wewe kwa uzuri. Lakini mwenyewe hata hujielewi hata kidogo mwanangu. Eh? Karibu baba.
Asante mama.
Za mihangaiko.
Nashukuru alhamdulillah, Mungu anasaidia.
Kampokee mwenzio. Karibu ukae.
Wala sina makaaji mama, nimekuja tu mara moja basi.
Ah. Sawa, haina shida.
Basi sawa mama, nakuibia kidogo.
Haya, karibu sana.
Haya.
Haya.
Unajua Lukman, kuna kitu nataka nikwambie kuhusu shemegi yako Mwajuma. Hichi kitu kinanitatiza sana.
Kitu gani hicho?
Mwajuma alikuwa shoga yangu mkubwa sana, langu lake, lake langu. Lakini sasa hivi amebadilika. Amekuwa hana muda na mie. Hata tukikutana njiani nikimsalimia haitikii. Sasa sijui shida nini.
Labda unahisi kitu gani ambacho umemfanyia?
Hapana, sikumbuki kitu chochote kibaya nilichomfanyia.
Sasa kwa nini anakuwa hivi?
Kikweli hicho ndio kitu ambacho muda mwingi najiuliza. Kinanifanya nakosa hata amani.
Mimi nikuombe kitu. Usijitie mawazo. Kuwa na amani, kuwa na furaha. Najua binadamu hatufanani, na wapo wanadamu ambao hawapendi furaha za wenza wao. Hivyo basi usijali kuhusu Mwajuma. Na unajua kuna kitu ambacho nacho Mwajuma, hata mimi pia sikielewi. Wakati mwingine najiuliza kwa nini Mwajuma anafanya hivi vyote.
Kitu gani hicho tena?
Usijali, bado ni mapema mno. Muda ukifika utajua kila kitu.
Niambie tu kabisa sasa hivi.
Natamani nikwambie sasa hivi, lakini kila kitu huja kwa wakati sahihi. Mimi naamini sasa hivi sio wakati wa kulijua hili, ila elewa kwamba kuna kitu ambacho Mwajuma anakifanya kuhusu mimi.
Lukman, ungeniambia tu japo kidogo.
Kipenzi changu, muda umekwenda sasa hivi na tumemwacha mama peke yake. Sio busara wewe kuwa hapa, ni vyema urudi nyumbani ukakae na mama. Wakati ukifika nitakuelezea.
Sawa?
Yote ni true love, oh true love. Yote ni true love, mwenzako nakupenda kweli.
Mara aniambie neno hili, mara aniambie hichi, mara anitie ushawishi huu. Kiufupi, mumeo ananitaka kimapenzi.
Njoo kwanza mume wangu. Mume wangu. Kuna kitu unakosa kwangu?
Hapana.
Au kuna kitu nimekukosea?
Sasa mbona maswali mafupi mafupi lakini hapana.
Kaja Mwajuma hapa kaniambia ulitaka kumbaka.
Mwajuma? Yaani hamna. Haipo hiyo.
Mwajuma kaniambia ulitaka kumbaka.
Mwajuma bwana naye bwana. Yaani
Zonge usinichanganye.
sasa nisikuchanganye vipi mamake? Sasa zogo la nini? Mimi sijamfanya kitu. Sasa mimi hamna hiyo. Sijamfanya kitu mimi.
Yaani Mwajuma katoka huko alikotoka mpaka aje kwangu mimi anaambia wewe, anaambia maneno kama hayo.
Unajua Mwajuma labda atakuwa na matatizo yake tu mengine binafsi. Lakini Mwajuma nimeenda pale hodi karibu kwema kwema. Nikamkuta anaenda zake uani kuoga. Baada ya kumwambia hivi nikamuuliza wenyewe wamo, yani yule rafiki yangu yumo? Yeye akanijibu hawamo. Basi mimi nikataka kuondoka, lakini alipopita kabla kwenda kuoga nikaanza kumtania, yani nikaa namtania tu.
Nataka uniambie ukweli. Umefanya hujafanya? Hicho ndio ninachokitaka. Wewe usinizonge mara mmefanya hivi, mmeenda hivi, niambie umefanya hujafanya?
Sasa si yani nimemtania, yani sijajua kachukuliaje, lakini nimemtania hivyo kama ambavyo kakwambia, lakini nilikuwa namtania. Nisamehe basi, sikiliza mke wangu, sikiliza.
Nisikilize mume wangu.
Naomba.
Naenda zangu kwetu.
Mke wangu, nisikilize.
Naenda tena, talaka yangu itanifuata. Mie nawahi.
Nakuomba mke wangu, sikiliza.
Sitaki.
Sasa kwani kama kosa sio mimi nimemtania tu mke wangu, lakini mbona hivyo? Mke wangu mbona unakuwa una dogo? Nakuomba bwana mke wangu bwana, yasiwe ya hivyo bwana, eh? Mamake. Da, mpango wangu umeshaharibika na umeniharibia kila kitu kwenye maisha yangu. Na mke wangu anadai talaka yake na mimi bado nampenda. Nitafanya nini sasa? Mwajuma amechokoza vita, lazima naye nimharibie ndoa yake. Haiwezekani aiweke rahani ndoa yangu hivi hivi. Nitahakikisha Pande anajua kila kitu kuhusu mahusiano yake yeye na Lukman. Sasa ameakanyaga, wacha moto uanze. Nimekiri kuwa nimekosea na naahidi mzee wangu sitorejea tena. Sisi wanadamu ni wachache sana ambao tunaweza tukazungumza ukweli endapo tukio likiwa limetokea. Na mimi nilijaribu kufanya hivyo mzee wangu kwa kumwomba msamaha kweli mke wangu ili aweze kunisamehe, lakini ndio ilikuwa chanzo cha yeye kuanzisha vurugu kubwa mpaka sasa yeye kuja hapa nyumbani. Na mimi mzee wangu nilikupigia simu ila nikaona si busara, na ndio maana leo nimekuja kukuelezea mzee wangu kwamba naomba unisaidie kuzungumza naye. Mimi bado nahitaji ndoa yangu mzee, na akili sitaweza kurudia tena.
Baba, nimekusikia maneno yako na nashukuru sana kwamba umekuja mwenyewe. Kwa hivyo mimi nitajitahidi kukaa naye chini nimueleze jinsi ya maisha ya dunia yanavyokwenda. Kwa hilo naona litakaa sawa, lakini na vijana wa siku hizi mnakuwa ustahimilivu hamna. Likitokea kosa dogo tu, yule atataka timue, yule atamwambia mzee nenda zako kwenu. Hii sio ndoa.
Ndoa inataka utulivu na ustahamilivu. Hiyo ndio inakuwa ndoa. Na ndoa siku zote inakuwa mpya tu ikiwa mnasikilizana nyumbani. Lakini pasipo masikilizano inakuwa mtihani. Au mwenzio akimkosa tu mwenzio. Haiwi vikombe kwa vikombe nyumbani vinagongana. Seuze binadamu msigombane. Hiyo inakuwa haiwezekani. Kwa hivyo mwanangu, hili nitajitahidi sana. Lakini ninachokusihi baba, jitahidi na wewe haya makosa yarejee, yasijirejee, kwa sababu sio wanaume kawaida yetu huwa hatutosheki. Ukimwona yule unaona mzuri, ukimwona yule mzuri, lakini sasa wewe jitahidi, nenda kwa njia za halali. Unaona usosheki na mke mmoja, basi ongeza mke wa pili, inakuruhusu. Eh? Kwa hivyo haya baba, jitahidi ili ndoa yenu iendelee baba mwanangu. Sawa?
Mzee wangu nakuahidi mimi sitorudia. Na mimi mwenyewe najilaumu kwenye nafsi yangu kwamba sijui ndo lishatokea tena, kwa sababu nisiseme sana tu. Ila nitashukuru mzee kama utanisaidia. Nitashukuru sana.
Sawa.
Mwajuma, umefuata nini chumbani kwangu? Na nani ambaye amekwambia uingie chumbani kwangu bila ruhusa yangu?
Lukman, nataka dakika 2 tu za kuzungumza na wewe tafadhali.
Sina hata robo dakika kuongea na wewe. Tafadhali, nakuomba utoke nje.
Sikia nikwambie, leo sikuja kama ninavyokuja kila siku. Nina mazungumzo muhimu sana ya kuongea na wewe. Naomba unipe dakika 2 tu.
Unataka kusema nini? Haya, ongea.
Hivi ni nani ambaye kaenda kumwambia Zonge mahusiano yangu mimi na wewe?
Kuhusu Zonge nimemwambia mimi.
Hivi unakisikia unachokizungumza lakini? Una akili sawa sawa? Yaani mahusiano yangu mimi na wewe unatoka unaenda kumwambia Zonge, unategemea nini? Sasa kwa taarifa yako, huo upuzi ambao umeenda kumwambia, amesema kwamba atamwambia kaka yako kila kitu kinachoendelea baina yangu mimi na wewe. Kwa maana hiyo, fahamu kwamba wewe upo hatarini na mimi nipo hatarini. Unategemea nini Lukman?
Yaani unamaanisha Zonge anataka kumwambia kaka, si ndio? Unajua Mwajuma, Zonge sijamwambia kwa lengo baya. Nilikuwa nahitaji tu shauri kutoka kwake. Lakini kama kafikia hatua hii, sitaweza kukubali. Haiwezekani. Mimi na brother tunaheshimiana. Lazima nikamuonyeshe.
Ah, no. Ah, ukweli mapenzi yanauma, ukweli mapenzi yanaumiza, ukweli mapenzi yanauma. Ah, ah. Imefika tamati, seme ukweli japo moyo hautaki. Ukweli mchungu ni bora kuliko uongo mtamu. Kule nyuma Eleza leo nataka kukueleza, nisamee kama nitakukwaza. Hey, hey. True love ndani ya moyo na true love imenijaa true love, yani upendo wa kweli.